Okay, leo mtazamaji wa VOT Media tunaangazia zile ambazo zimekiki, zile ambazo zina trend, zile ambazo zinaumiza vichwa, unajua eh. Karibu leo ndani ya Crew ambapo siko mwenyewe. Ndani ya Crew leo nimeleta watu fulani hivi, watu kama waudaku udaku, wamekaa kama wamechoka. Yaani, oya inakuwaje?
Wewe mwanangu fresh. Kwa hiyo mwanangu sisi umetuona watu wa udaku.
Inakuwa safi.
No, unajua ukitaka kuzungumza na watu vile vitu ambavyo vimekiki, yani wale watu lazima yani watu wenye wanachimba sana.
Tumechoka.
Sasa hao si ndio watu wadaku.
Au vipi?
Eh, wale wambea.
Kwa Latifa si tumechoka.
Okay, tusiende mbali sana, tuende direct kwa zile ambazo zimekiki.
Yeah.
Yeah, mimi naanza na mwanetu RAYVANNY ambaye tulimuona kutoka WCB lakini sasa hivi yuko Next Level Music, unajua eh?
Yeah.
Ni kama mimi kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema Sniper, wanaume sio mna unafiki, sio mna nini, na kwa sababu upo hapa mwanaume, mimi nataka uzungumze.
Yeah.
Yaani kwa nini leo utakuwa na Veritas, utafanya jambo na Veritas litaniumiza mimi, lakini kesho pia utakuja kwangu, pia utarudi, hata kama tulikuwa tuna date, utaniambia pia maneno mazuri mazuri matamu matamu.
Yeah.
Inakuwaje?
Yeah, sijakuelewa kwa nini umeingia kwa lengo ya Ray. Yaani Ray kazungumza nini mpaka utuambie sisi wanaume kwamba ni wanafiki?
Ray bwana ameposti kwenye Insta story yake, lakini pia hata kwenye Instagram yake kwamba kwa jinsi alivyo mzuri na shoot naye my next video tena.
Yeah.
Hiyo ameposti katika Insta story, lakini kwenye Instagram yake pia pale ambapo ameposti na picha kabisa ya FAHYVANNY ambapo ameandika hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa mambo mengi kwa fans ni kwamba ilikuwa sio ni mwaka jana, ni mwaka juzi,
Kama mambo yakuwa sawa hivi kati ya Ray na yeah man.
hayakuwa sawa. Yaani RAYVANNY hakuwa yule ambaye sasa hivi tunaona mashamsham na FAHYVANNY. RAYVANNY alikuwa anampa mashavu mtoto wa kike mwingine ambaye alikuwa ni Paula.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa inaonekana kama sasa hivi mambo yamemnogea, unajua ndio maana nikauliza, yani wanaume huaga mnakuaga vipi? Yani nataka uzungumze kama wewe Sniper, kama Sniper.
Of course kwanza kwenye issue ya Ray, kitu ambacho kina connect Ray na Fei ni mtoto. Unajua wale ni wazazi, wana familia pia wanafahamu. Kitu kikubwa ambacho naweza kukizungumza apart from kuwa na mtoto ni issue ya time. Unajua kuna muda mnaweza mkakaa, mimi naweza nikakaa na wewe Tifa labda kwenye mahusiano ama na Veritas, tukapanga mipango mingi sana, au sio bwana? Lakini nadhani kutokana na muda kutokuwa husika wa kile ambacho tulikipanga, tunakuja tuna break up, au sio? Lakini ikija tumerudiana tena sio kitu kibaya, kwa sababu kuna connection ambayo inatuunganisha sisi. Mfano kati ya Ray pamoja na bibi mama wake FAHYVANNY, amerudi naye tena na hivyo penzi limechangamka na vitu kama hivyo. Tuliona pia vitu ambavyo vina trendi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya naye video, of course. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakiona kati ya hawa watu ni connection yao ambayo ipo, wameshare blood, unajua wanadamu ambayo inawaunganisha. So kwa sisi wanaume labda tunaweza tukasema msituelewe vibaya, ni kipindi tu fulani cha time, au sio? Kuna mambo ambayo mimi naweza nikaja nikakwambia Tifa, lakini ukaona mbona kama Sniper ananizingua vipi kuhusiana na zile ahadi zake, hata niache na vitu kama hivyo. Lakini wewe pia kwa upande wako unahisi mimi nazingua kwa sababu sifanyi kile ambacho nilikuwa nimekuahidi, labda ni kutokana na time. So mimi nafikiri time inazungumza kila kitu.
Okay, Allen Sniper anazungumza sana. Kwa wewe mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa, tunamzungumzia RAYVANNY ambaye siku 5 zilizopita ameachia ngoma inaitwa Forever na Video Vixen ni mama mtoto wake, unajua eh.
Yeah.
So kitu ambacho tunakizungumza hivi sasa ni kwamba ameonekana kama yani anampa sana shavu baby mama wake. Narejea kwako Veritas. Na pengine hii kwa wanawake, kuna muda katika jamii tuna nafasi yetu, nafasi ya mwanamke kwenye jamii. Mara ya kwanza RAYVANNY alikuwa na date na mama watoto wake, baadaye waka break up, akaja na Paula, tena akaja kwa yani zile sare sare, ulikuwa unazielewa eh? Na mitandao ya kijamii always waga inatunza vitu. Yes, so pengine hii nafasi ya mwanamke unaizungumziaje? Leo mwanaume anatoka hapa anaenda hapa anaenda huku kirahisi tu, na jamii yani inateki yes easy, kama ambavyo Sniper amezungumza kwamba blood inayounganisha ni mtoto. Je, mtoto iwe ni sababu ya kwamba mwanamke awe anachukuliwa hivi ambavyo anachukuliwa?
Kabla mimi sija kujibu swali, nitakuuliza swali afu utakuja kunijibu baadaye.
Yes.
Pale mwanzo alianza kama unafiki kwa wanaume sijui ile mpaka huyu Allen akauliza unafiki gani?
Ehe.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi hapa baadaye utakuja kunijibu huo unafiki uliokuwa unaongelea hapo unafiki upi?
Nitakwambia.
Umeelewa bwana?
Nitakwambia.
Alafu kitu kingine ni kwamba sisi wadada tunajisahau sana. Ni kweli hii nafasi inakuwa inaongelewa sana kwenye jamii zetu kwamba wanawake tuna nafasi yetu tunafanya, ila kuna muda tunajisahau sana.
Why?
Sure.
Why?
Umeelewa? Na ile kujisahau sana, kuna baadhi ya wadada tumeshaamini kwamba kwa sababu ni weupe, warefu, wana mashepu, wana nini, basi Wamemaliza maisha. Alafu tunasahau kwamba mwanaume siku zote anatulia sehemu yenye utulivu na sehemu anayoitaka.
Ah!
Bas.
Wow. Ukiwa
Yani ni hivyo, yani ni hivyo.
Makofi matatu tafadhali. Makofi matatu tafadhali.
okay.
Yani tunasahau wanaume hawapendi kelele, yani ni viumbe ambao hawapendi kelele.
Wacha we.
Umeelewa?
Na ukisema hivyo unamaanisha nini, Veritas? Nataka unipe dig madini yale, unaambia unamaanisha nini?
Na kwa namaanisha kwamba mwanaume ni mtu ambaye hapendi kusumbuliwa. Na sio kwenye kusumbuliwa hata ile kuongea tu tatarira tatarira kimepanda kimeshuka.
No.
Yaani hata kwenye issue za maisha ni mtu ambaye anapenda utulivu wa akili. Yaani yeye ni wewe njoo panga hiki, atakisikiliza, atakichambua, kama kina uwezekano wa kufanya kazi atafanya, kama hakina anaacha.
Okay.
Sio mtu ambaye anapendwa kuendeshwa. Sasa sisi kwa sababu wadada tushajiamini, baadhi ya watu ni mastaa, ni weupe, ni weusi, sijui wamejaliwa nini na nini, basi wanaamini vile vitu vinaweza vikawa control wanaume wakabaki kwao milele.
Hauna unafiki.
Kumbe wanaume hawaangalii.
Yeah.
Yaani hiyo shape wanaangaliaga pale mwanzo tu, afu akisha kuingiza ndani, hii shape wanauliza yaliyomo amo.
Alafu kuna ile alokuambia mme wa mtu sumu, eh? Okay, nafikiri mtazamaji umemsikia Veritas vizuri.
Unajisahau.
Kwa wewe Sister Du ambaye unatazama hivi sasa, mwanaume anataka sana utulivu, mwanaume hataki
Eh.
Tulivu akili, kelele hamna.
kelele, unajua eh? Okay, sisi kama hivyo nini sniper?
Oya, mimi nafikiri beta sikamaliza kila kitu.
Okay, yeah.
Oya, uko single au na mtu?
Hii inaitwa imeenda hiyo.
Au sio? Imeenda kama hivyo. Hiyo imeisha kivo.
Okay, twende sehemu ya pili ama twende kwengine.
Yeah.
Nadhani hapo tumeelewana vizuri. Veritas ametoa mkeka wake vizuri na lakini pia sijauliza swali, vipi mnaonaje?
Yeah.
Kwa sababu RAYVANNY pale ametoa suggestion kwamba vipi atoe video nyingine, vipi atoe video nyingine na mama watoto au asitoe?
Of course kama upepo umekuja umekubali, goma lile pale limetembea ngapi kwa siku ngapi, inaenda.
Afu Latifa, nikwambie kitu kimoja.
Aha.
Sisi wadada yani sisi tunapenda kwa kusikia. Allen anaweza akaja kwako leo anakutaka. Ni mzuri Allen, ni mweusi, uchebe uchebe, ila akakupiga swaga.
Wa kutosha.
Latifa, unajua nimekuelewa nakutaka. Wewe kama ukaitolea nje. Asipopiga tantarira za uongo, sisi tunapenda kudanganywa sana. Kwa hiyo lakini akija Allen, akija mwingine, hata sio mzuri kama Allen, akaja, Latifa wewe ni mweupe, unajua macho yako wewe. Yaani sisi lazima tujae. Kwa hiyo sisi tunapenda kwa kusikia. Umeelewa? Alafu hawa viumbe wanaoitwa wanaume, wao wanapenda kwa kuona.
Okay.
Yaani yeye hataki kusikia yeye ni mrefu, mfupi, mweusi, anajua, hajui, amekuona ise una mguu ni mguu. Kapita nao. Kwa hiyo hii kuchiti chiti au ukiona mtu ameachana na bebi wake, sijui amemchiti nani, sijui, yani ni ile tamaa tu.
Bwana nipo na
Alafu tamaa siku zote si unajua inaisha. Ukishautaka ule mguu si utaufuata, si utautumia ule mguu. Mwisho wa siku utauchoka, utataka kitu kingine. Umeelewa?
Bwana, ndani ya VOT leo tuko na mchambuzi wa mambo ya mahusiano. Anatema madini ile kinyama kwa wewe dada ambaye unatutazama hivi sasa ama kaka ambaye unatutazama hivi sasa, kwenye mahusiano inabidi utengeneze utulivu kiasi fulani. Kitu ambacho mimi nilikipenda ama katika hii kapo, FAHYVANNY hakuwa na maneno mengi kipindi ambapo imetokea ule mpasuko, hakuwa na mambo mengi ama hakuwa na maneno mengi. Na ndio sifa nzuri sana kwa mwanamke inapokuwa inatokea jambo, zile tantalila nyingi natakiwa uziache. Yeye alikaa kimya na akasema, nafikiri akasema Mungu utashughulika na hili.
Na alikubali kuumizwa.
Unafikiri sema Liana msema.
Okay jamani, twendeni kwa dada Hamisa Mobetto.
Ah, Mobetto the top.
Kuna nini tena?
Okay. Mobeto bwana, yeye kwa alifanya interview, unajua, siku ya hivi karibuni alifanya na Millardayo.
Yeah.
Na kuna baadhi ya maswali aliuliza kuhusiana na surgery, unajua kuhusiana na wadada kwenda kufanya surgery hizi nini. Mobeto yeye alidai kwamba hajafanya. Yaani pale unapomuona hajafanya surgery.
Hajaenda ni Uturuki, hajahusika.
Yaani hajaenda Uturuki kabisa.
Ah, acha basi.
Ila mambo yakikaa sawa, ana mpango wa kwenda na anaenda kufanya surgery ya kurekebisha
We.
No.
ribs, mdomo.
Okay.
Kwa hiyo nini unawaza nini Sniper? Mbona unaangalia lips zangu?
Hebu ngoja kwanza nizishike.
Ah, unajua ni kitu kizuri, umenielewa vizuri, kwa sababu kwanza anakuwa mrembo, anakuwa anajiamini, unajua mpaka akiongeza hivyo anahisi kwamba kuna sehemu fulani kama sijiamini, yani lips zangu kama sijakaa, sijui unanielewa vizuri.
Sio kuta hazipo hapa.
Kwa hiyo of course kwake yeye anaonesha kwamba nikienda kuongeza lips zangu nitakuwa hata nikitokea kwa watu yani niko comfortable, najiamini. Na hiyo ndo sababu kubwa ambayo wengi na inawafanya wakafanye hicho kitu. Of course kitu cha kuzingatia Mobeto ni role model wa watu wengi sana, au sio bwana?
Okay.
Au na hizi surgery ukihitaji kwenda kuzifanya lazima ufikirie ni kitu gani ambacho unaenda kukiweka ndani ya mwili wako, sio? Umenielewa? So kama kuna mkwanja wa kutosha, umenielewa vizuri, na anaweza kuenda hiyo mambo, it's okay, ila kama mkwanja hautoshi, wewe ambaye unamwangalia Mobeto usije ukaenda kufanya hicho kitu
Ndio. Lakini pia hapo Sniper, kuna watu kwenye surgery wanajutia kuingia na kuna watu wanatoka. Nikirifana, mtanikumbusha jina mrembo mmoja wa Marekani ambaye ameamua kurudi kwa Blac Chyna, ameamua kurudi kwa nani?
Blac Chyna.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ameanza kutoa na unaambiwa kutoa zile ni maumivu makubwa sana, unajua. Ameanza kutoa za kwenye macho, sijui nini. Ameanza kutoa kwenye macho, kwenye makalio, yani anataka abaki vile vile. Kuna wengine wanaingia katika surgery na kuna wengine wanatoka tena wanajutia.
Yeah.
Na Tanzania hapo kuna warembo washai kuwashauri wengine kwamba wasije wakajaribu kufanya.
Muna Love yule kama sikosei.
Yes, ni yeye.
Lakini sasa kwa nini sisi wadada tujifunze kutokana na makosa?
That's the issue.
Of course ukichukulia kwa Muna, unapomwangalia ametoa bado ipo.
Pale hatuelewi.
Sasa unajua machi dada
Alionea chupuchupu. Yaani pale sasa mimi
Ametoa.
ametoa.
yeye kwa yeye anasema ametoa, ila kuna vitu vitu tunaona kama mbona yule yule.
Aza mimi sijui according to
Na alisema kwamba ametoa, ila kuna baadhi, kwa mfano mdomoni, kuna baadhi ya nyama kama zinanyofuka nyofuka.
Mbona kama unanong'ona, zungumza tukusikie.
Yani mdomoni kama kuna baadhi ya vitu vina, yani havijakaa sawa.
Yeah, okay.
Unajua Ale ni Sniper, tumeumbwa na nature.
Okay.
Yes.
Mimi nishakuelewa. Yaani kikubwa ni somo limetoka mpaka kufikia leo hii mtu kama Mobeto anakuambia nataka nikafanye kitu fulani, sio kama hajaona hicho kitu. Sio, unaelewa vizuri.
Kaona sema.
Usikute labda akakifanyia research, unajua watu wanazungumza kwamba before hujafanya hicho kitu lazima ufanye research ya kutosha. Labda akafanya research kaona kwamba hii nitaweza kuendo, kwa nini asiweke wakati akivaa na relax. Mfano wewe unaona kwamba da nikivaa kiatu fulani mimi nitapendeza, unajua hata kama kinauzwa sijui laki na ngapi, ukaenda ukakinunua, lakini mtu mwingine akaona amenunua nguo ile sijui hivi na hivi, lazima hayo yatafanyaje, yatakuwepo.
Okay.
Issue ni kwamba somo lishatoka na watu washajifunza kupitia watu fulani ambao walifanya hicho kitu akaona sio kitu poa na kiliwaathiri kwa namna nyingine na wamekuwa mashuhuda. Kwa hiyo mtu kama Mobeto kukwambia leo anaenda kuweka afu useme kwamba uzungumzie madhara wakati mtu ameishi kwenye industry na ameona hivyo vitu, mimi sidhani kwa Mobeto mimi naona akafanye tu kile ambacho acha tu akashuhudie mwenyewe.
Kaona. Acha akashuhudie, sisi tunamtakia kila lenye heri na baraka tele.
Sisi tunasubiri tu majibu.
Acha akashuhudie.
Okay.
Tumuone na lips zake.
Ila kwamba umesema hakugusa kabisa Mturuki.
Yaani anakuambia hajagusa.
Amesema hakugusa kabisa.
Aje
Hajagusa
oya ule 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 oya
Hiyo mbaya hiyo. Hakugusa kabisa.
Mtazamaji ndani ya Crew leo niko na
Basi sawa.
zoboa.
ndio maana mwanzoni mimi niliwaita wana udaku ama wenye udaku wao hapa mjini ndani ya crew ya hii leo. Lakini tupo kwenye zilizo trendi ama ambazo zinagonga vichwa, na sasa tunavuka nje ya mipaka ya Kitanzania, tunasogea hapa kwa majirani zetu Kenya.
Sure. Yeah, for sure. Yeah.
Bwana, kuna baadhi ya watu wamekuwa kama ni sababu ya kuinfluence watu kwenye jamii. Unajua huyu mrembo Anerlisa.
Yeah. Shemeji yetu wa zamani huko Bempo.
Fanyeje? Wewe mimi sitaki hiyo kundi la mashemeji, mimi natoka na kaa pembeni huku.
Sasa alikuwa wa zamani.
Naheshimiana na Ben, mimi naheshimiana na Ben Pol ndugu yangu.
Okay.
Akawa si hawa mashabiki wake, hasa hasa wale wenye umri mdogo, sema kama katoa ushauri hivi kwamba wasilazimishwe kuingia kwenye ndoa wakiwa wadogo.
Okay.
Lakini pia ukihakikisha unafanya hivyo, unataka kuingia kwenye ndoa, uwe na mwanaume mwenye mkwanja, yani mwanaume mwenye pesa.
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Pesa kibao.
Ngoja tusome kwanza kitu ambacho wamekiandika kupitia Insta story yake, alafu tuje tukiongee.
Yeah, for sure.
Anerlisa ameandika hivi: sijui hii itachukuliwaje, lakini mashabiki zangu wenye umri mdogo, tafadhali jilindeni wenyewe mpaka pale utakapopata kazi nzuri au ndoa nzuri. Mtoto katika ndoa sahihi huwa anabarikiwa, lakini kama hutaki ndoa, at least baba wa mtoto wako awe tajiri, na sio utajiri wa magari tu yanapungua thamani, na maanisha utajiri wa biashara yenye mafanikio wa yenye future. Siku hizi inabidi uangalie mustakabali wa watoto wako, lakini tafadhali usisahau kwanza kuweka mambo yako sawa ili usiwe mama watoto msumbufu. Mwisho, usiruhusu mtu akushinikize kupata watoto. Lazima uwe salama kiakili, kwani watoto wanahitaji umakini na upendo wote.
Sasa narudi kwenye clue hapa ndani, nadhani ujumbe mmeuelewa vizuri, na hii pengine tunaongea kwa dunia hii ya kileo ambapo mimi nakutana na mtu Sniper anaanza kunishauri, japo sijamaanisha hivyo kwamba mimi na umri mkubwa bwana.
Yeah.
Ameongea kwa wale ambao
Twende bwana, direct to the street.
ya kwamba kuna watu wanapewa ushawishi, unaonaje kama utanizalia bwana, tupate hata mtoto, unajua
Oh.
Siwezi shindwa kumlea kina Allen Sniper hao.
sitashindwa kumlea. Lakini sasa matokeo yake pata hiyo mimba, zaa huyo mtoto. Umeona? Mwisho wanawake wanaona mwanamke msumbufu huyu, lakini tayari mshakuwa na mtoto. Mtoto anahitaji upendo, mtoto anahitaji matunzo yote.
Yeah.
Sniper, unataka kuongezea nini hapo?
Mimi point kubwa ambayo nimeichukua kutokea kwa Anerlisa, usiruhusu
Usiruhusu yani mtu akushinikize kupata mtoto.
kupata. Hiyo ndio point ambayo nimeichukua. Kitendo cha kusema kwamba kwa mashabiki zake wadogo na nini na vitu kama hivyo, mimi nimeichukua point hiyo kwa sababu kumekuwa kuna hizo, kama ni kitu fulani ambacho kinaendelea kutokea kwa Anerlisa, watu wakimhoji kwa nini mpaka leo hapati mtoto, sio? Umeelewa vizuri? Na hiyo tulishuhudia pia kupitia Insta story yake, alishawahi kumchamba mtu fulani ambaye alimwambia kwamba wewe ni nani? Ni tasa.
Ni tasa.
Umeelewa? Alikuwa ni kwenye shughuli, akaposti picha, alikuwa na ndugu zake kama watatu hivi. Alafu akasema mtagi yote ambaye unamjua hapo. Yule jamaa akasema mimi namtagi huyu wa kwanza ambaye ni tasa. Sio? Umeelewa vizuri?
Oh my God.
Kitendo ambacho kilimuumiza sana, na akaja akazungumza kwamba kitendo cha kupata mtoto sio maamuzi yako binafsi. Sometimes ni mipango pia nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Sio?
Okay.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo of course mtu hawezi akakupangia kupata mtoto, sawa, lakini pia unahitaji kufikiria kwa nini upate mtoto na nani upate naye mtoto. Sababu nyingine ambayo amesema mwanaume ambaye unatakiwa upate naye mtoto lazima awe na mikwanja. Hapa sasa mimi niko nime escape upande wake.
Hilo kidogo.
No, yani na asiwe na magari tu, awe na zile biashara strong ambazo yani zinaweza zikawa sustain kwenye maisha mkasimama.
Latifa, mi nataka niseme kitu kutokana na hiyo posti.
Yes.
Yeah.
Ni kwamba kwenye maisha, kwenye kufanikiwa, mimi naamini katika vitu vitatu: jitihada, bahati na kipaji.
Yes.
Sasa wewe ukikataa, yani na tunasema ndoa ni sehemu ya bahati. Unajua anayefanya maamuzi ya kuoa ni Allen Sniper. Sio wewe unaanza kumwambia Sniper sasa mimi nioe. Yaani mwanaume ndo anaona kwa kweli hapa nimejikamilisha, nataka mwanamke, Latifa anaweza nikakuoa.
Yeah, sure.
Okay.
Hatupangi sisi, umeelewa? Kwa mimi ndoa kuna namna ndoa naiwekaga kama sehemu ya bahati. Umeelewa? Na ukisema kwamba binti subiri upate kazi zako, ufanye biashara zako zisimame ndo uolewe. Sasa hapo tunaenda kupishana na ile kuna ule msemo mmoja unasema unasubiri upate ufanikiwe ndo uolewe, kumbe Mungu amesema uolewe ndo ukafanikiwe kwenye ndoa. Alafu unakuta hiyo sasa mshikaji huyo kashakuja na hela. Wewe ndugu yangu kupewa utajiri ila ameletwa mshikaji kwako kama bahati, yeye tayari kajaa. Sio pesa, sio biashara, sio nini.
Yeah.
Anachohitaji kutoka kwako ni ile akili yako tu ya kiusichana, ya kiumama, kwa sababu sisi wanawake tunaambiwa kwamba tuna jicho la kuona mbali. Yaani anataka tu kutumia jicho lako la kuona mbali na akili yako uliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuchakata pesa zake ili muendelee kusonga mbele. Kwa hiyo bwana, ndoa hapo pia ni kipaji. Cheni hiyo kwamba eti uolewe miaka 30 ngapi? Wewe Latifa akija mtu miaka 24 umeelewa, ameelewa, nenda.
Sema
Okay, nashukuru sana kwenye crew leo nilikuwa na wachambuzi
pressure hiyo.
Hey.
naweza nikasema wa udaku. Yaani mimi nawaita hivyo kwa sababu ni watu ambao ukianzisha jambo dogo wao wanalikuza. Bwana, tunashukuru sana kwa kututazama kwenye trending ama zilizokiki ambazo zilikuwa zinapasua kichwa.
Wewe.
Tulikuwa ndani ya nchi yetu lakini pia tulitoka nje ya mipaka ya Kitanzania. Lakini sisi tunafikia mwisho, hatuna la ziada. Ndani yetu humu ulikuwa nami Tifa TK, lakini haukuwa nami peke yangu. Ulikuwa naye
Mimi naitwa Allen Sniper, Instagram, Facebook na Twitter.
Okay.
Vile vile naitwa Veritas Kimaro, Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali, yani ni hiyo hiyo.
Unayo Twitter?
Naikosaje baba?
Okay. Usisahau kudondosha comment yako hapo at VOT Media katika YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe. Sisi ni wamoja na ndio maana tuko pamoja. Oya, sisi tumechangamka.
Sure.
Changamka.
Behind the camera, Comic Cliff, Shorty. We out here.
Lead.